Katika kipindi hiki ambacho tunaishi tukishuhudia ongezeko kubwa sana la madhehebu, Biblia inatupatia sifa za kanisa la kweli. Katika kitabu cha Ufunuo 12 aya 17, Biblia inasema ya kwamba joka akamkasirikia yule mwanamke, akaenda zake afanye vita juu ya wazao wake waliosalia, wazishikao amri za Mungu na kuwa na ushuhuda wa Yesu, naye akasimama juu ya mchanga wa bahari. Biblia inataja sifa ya kanisa la kweli, kanisa la MASALIO, ya kwamba litakuwa linazishika amri 10 za Mungu, lakini pia litakuwa na ushuhuda wa Yesu. Sifa hizi zinaendelea pia katika kitabu cha Ufunuo 14 aya 12. Biblia inasema, hapo ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Wakati katika Ufunuo 12:17 ikisema ya kwamba watakuwepo wazao ambao wamesalia kutoka kwa yule mwanamke, kanisa la kweli. Hapa katika aya ya 12 Ufunuo 14 anasema hili kundi la waliosalia linaitwa watakatifu. Hili ni kundi la watakatifu, ni kundi la wachamungu, kundi la kanisa la kweli. Na katika kitabu cha Ufunuo 19, mpendwa msikilizaji na mtazamaji, 19 aya ya 10, Biblia inasema ya kwamba nami nikaanguka mbele ya miguu yake ili nimsujudie. Akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako walio na ushuhuda wa Yesu. Kule tulisema ya kwamba watakatifu, watu waliosalia, wana sifa ya kuwa na ushuhuda wa Yesu. Na hapa nasema ya kwamba msujudie Mungu, kwa maana ushuhuda wa Yesu ndiyo roho ya unabii. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, sifa ya kanisa la kweli la Mungu litakuwa linazishika amri 10 za Mungu, litakuwa na imani ya Yesu, litakuwa na ushuhuda wa Yesu ambao ni roho ya unabii. Kanisa la Waadventista wa Sabato linakidhi vigezo hivi. Linatangaza katika mafundisho yake ya kwamba amri 10 za Mungu bado hazijapitwa na wakati, na kwa hivyo bado tunazitunza amri 10 za Mungu kama zilivyo. Na sambamba na hivyo tunaitambulisha amri ya 4 ya Sabato ya kwamba licha ya mabadiliko ya watu wengi wanaofundisha mambo mengi, lakini bado Sabato imeendelea kuwa pale pale. Kila inapofika siku ya saba ya juma, Jumamosi, tunakumbushwa kwamba sisi tumeumbwa, hatujatokana na uchafu uliojikusanya, wala Big Bang, wala mabadiliko ya nyani ama sokwe, wala chochote kile. Sisi ni kazi ya mikono ya Mungu.